Mpili TV Online.
Poa tu, shwari.
Ni fresh bana. Au unaitwa nani?
Naitwa Upendo Kiwia aka UK.
Wewe huku unajihusisha na nini? Maana naona kuna vitu fulani ambavyo sivielewi kidogo.
Ni nafua nguo, unaweza ukatuita sisi dada Dobis. Kwa hiyo tunafua nguo kwa kutumia mashine kwa bei rafiki kabisa.
Kuna kitu kimoja ambacho ningetamani kujua, na huku mnafundisha, labda kuna mwanafunzi ambaye yoyote anaweza akahitaji kuja kujifunza jinsi ya kufua kutumia mashine.
Hapana, tufundishi, ila sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini mtu akihitaji kujua nguo zinafuliwaje na vitu kama hivyo, anakaribishwa.
Okay, sasa hapa hii mashine inafua, kuna ambazo zinafua na kukausha au unafua unaweka kwenye jua?
Inategemea sasa. Kuna nguo nyingine ambazo unajua huwezi kukausha kwa mashine, inaharibika na nini, kwa hiyo inategemea na material nguo na vitu kama hivyo. Kwa ni vitu kidogo vya kujifunza jifunza kwamba ni nguo gani, na ukiangalia katika nguo huwa kuna lebo kwa nyuma imeandikwa. Kwa hiyo sio nguo zote tunakausha, nguo nyingine, lakini kausha ya mashine ama kamua ya mashine sio kama hivi kawaida. Unaweza ukakamua nguo alafu na ukavaa kawaida.
Unaweza ukafua nguo na ukakamua hapo hapo ukavaa. Inakuwaje hiyo?
Ya mzungu, ya mzungu. Ya mzungu hayo. Lakini mashine inakamua kwa nguvu zaidi kuliko binadamu hivi kawaida.
Okay, unawashauri nini labda wanadada wenzio ambao wao wapo kwenye majumba yao hawana cha kufanya, wapo wamekaa wanasubiri Mungu atende?
Inawezekana Mungu anatenda kweli, ila kuna mdada ambaye anaye wa kumpa sawa sawa. Kila mtu ana namna alivyo plan maisha yake, lakini kujishughulisha ni jambo muhimu sana. Na kitu kingine mimi nao washauri hasa ni wale ambao wana mentality kwamba unajua nikipeleka kufua nguo na mashine inaharibika na vitu kama hivyo. Hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo ni rahisi, sio lazima uendelee kuteseka, maisha yasharahisishwa. Karibu ufue nguo.
Okay, ni design ipi ya nguo ambazo zinafuliwa hapa? Maana nguo zipo aina nyingi, kuna nguo za binadamu ambazo wanavaa, lakini pia kuna yale mablanketi mazito sana ambayo binadamu pia anajifunika. Yote material ni nguo.
Tunafua blanketi, tunafua nguo zote. Alafu kitu ambacho hatufui ni nguo za plastic, zenye plastic, labda niseme hasa mazulia ambayo yana plastiki kwa nyuma. Kwa hiyo kama una zulia lako unaweza ukapeleka kwa watu ambao wanaosha magari wenye zinaitwa compressor nadhani. Kwa hiyo ina pump kwa nani, lakini ukiweka kwetu, ukipeleka kwa machine design hizi tulizonazo kama mnazoziona, nguo zitakatika.
Je, na viatu, maana natazama pale pembeni nimeona viatu, na viatu mnafua?
Ndio, tunafua na viatu, tunafua viatu, tunafua mabegi, tunafua makoti, tunafua majacket, tunafua hizi nguo zote, jeans zote, na siku moja tu unapata nguo zako. Iwe mvua inanyesha, iwe mvua hainyeshi, unapata tu nguo zako siku moja tu, ikiwa imetakata.
Siku moja na nguo ikiwa imetakata kabisa. Bei au ni siri ya kambi?
Bei rafiki, yani rafiki rafiki, hatari hatari.
Bei umeelewa kweli? Hata mimi nitakuja kufua.
Karibu sana, walete na wengine wengi kama wote, karibu mno. Bei yetu ni rafiki sana. Haina tofauti sana na kama ukimleta mtu nyumbani akakusaidia kufua, lakini ukileta kwetu kuna faida mara mbili.
Bana.
Maanake nguo yako itanyoshwa, nguo yako itafuliwa na siku hiyo hiyo utaipata nguo yako.
Oh. Faida inayokuwepo kwanza pale unanyoshewa, kama sisi ambao hatujazoea kunyosha nguo, tukileta hapa nguo inapigwa pasi kabisa moja kwa moja.
Yeah. Kama zote unavyoziona, na imani nguo nyingi zimenyoshwa, tunazo pasi mbalimbali, kuna pasi za mvuke, hizi ni baadhi tu ambazo tumeonyesha hapa, lakini nguo zote zinanyoshwa.
Okay, ni kushukuru.
Karibu tena, karibu sana.
Asante.